Bara Mkwakwani ambapo wagosi wa Kaya Coastal Union baada ya kuchezea kichapo cha goli 1-0 kutoka kwa Simba katikati ya wiki hii, leo hii imeambulia sare ya goli 1-1 dhidi ya Wanakoma kutoka Mbeya FC. Mchezo huo uliokumbwa na fujo zilizosababishwa na mashabiki baada ya kutokubali maamuzi ya mwamuzi wa mchezo wa leo kwa kuizawadia penalti Mbeya City iliyozaa bao la kusawazisha, na hivi ndivyo hali halisi ilivyokuwa.
Ingia uwanjani. Mashabiki wanarusha bado.
Kweli ukomavu
Unaweza kuangalia jiwe kama hilo, shabiki amechukia na ameruhusiwa, ameingia uwanjani na jiwe hilo, akikufumua nalo hilo.
Mpira unahitaji uvumilivu.
Ingia uwanjani. Mashabiki wanarusha bado.
Kweli ukomavu
Unaweza kuangalia jiwe kama hilo, shabiki amechukia na ameruhusiwa, ameingia uwanjani na jiwe hilo, akikufumua nalo hilo.
Mpira unahitaji uvumilivu sana, kuanzia mchezaji, mshabiki na hata yule ambaye anaangalia hayuko kwenye upande wowote ule. Kitendo kilichotokea ni kweli, ni dakika 90, lakini mpira ni dakika 90, goli penalty imepatikana dakika 96. Kwa kweli ni mbaya, ni hatari.
Kaenda kupasua, fujo kubwa kweli kweli, anarusha meza, anaharibu kila kitu,
Ni hatari, ni kweli, ni mbaya sana kwa kweli, na ni kweli kwa kweli
kavunja kile kibao cha mwamuzi. Kutoka uwanja huu wa CCM Mkwakwani Tanga, ambapo mechi imeharibika dakika za mwisho. Mimi naitwa Baraka Mpenja, mwenzangu alikuwa Rafael John. Mchezo huu uwanja wa CCM Mkwakwani, wanarusha mawe mashabiki wa Coastal Union, bila shaka hawajaridhishwa na kile kilichotokea. Kwa hiyo huwezi ukapata tabu kujua ni upande gani umehamaki.
ni kweli upande uliohamaki ni
Wanarusha mawe.
Namba.